Kivumbi kinazidi kutanda katika uwanja wa ugombezi wa kutafuta rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
Wenzetu,
Nao muungano wa Jubilee haukuachwa nyuma katika pilkapilka za kujaliza kapu lake la kura siku 7 kabla ya tarehe iliyongojewa kwa hamu na gamu, Machi 4.
Watu wa Nyeri mumeamua ama bado?
Wanajubilee waliutilia maanani usemi wa mcheza kwao hutuzwa, kwani walifululiza hadi kule kunakokisiwa kuwa ngome ya muungano huo, zikiwemo kaunti za Nyeri na Murang'a. Uhuru hakusita kukariri kauli mbiu yake ya kuwahimiza wafuasi wake kuweka majukumu mengine yote kando siku ya kupiga kura na kujitokeza kwa wingi ili wauwezeshe muungano wao kutua ushindi katika awamu ya kwanza.
Mukubali mujitokeze kwa wingi na mapema. Sisi hatutaki kusikia mambo ya uchaguzi wa round 2. Nyinyi mnataka round 2? Sisi tunataka huu uchaguzi umalizike na round ya kwanza.
Na ikijulikana kuwa Nyeri ndiko nyumbani kwa rais wa sasa Mwai Kibaki, Uhuru alieleza kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais ataiendeleza kazi nzuri ambayo Rais Kibaki alianza miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, wanajubilee waliwashukuru Wakenya kwa maombi yao na kuwa vizingiti vyote dhidi ya kushiriki uchaguzi mkuu sasa vimeondolewa.
Ikazungusha maneno mpaka wazungu wakasema kwendeni pigeni kura kwanza, alafu tuongee maneno hiyo baadaye. Wakatuwekea kesi ingine hapa kotini, ikasema wacha raia waende waamue. Ile uganga yao ya opinion poll, hata hiyo imeanza kushindikana.
Wanajubilee ambao awali walihudhuria mkutano wa kihistoria wa amani jijini Nairobi waliusambaza ujumbe huo muhimu kwa kuwaomba Wakenya kukaa kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu, kwani maisha yapaswa kuendelea hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.